Talent TV tumekuwa tukikupa update kuhusiana na ile kesi ya wale vijana watano ambao wamehusishwa katika tukio la kumfanyia kitendo cha ukatili yule binti ambaye jina lake limehifadhiwa na kutajwa kama binti wa Yombo. Sasa tukakupa taarifa kuhusiana na afande ambaye inasadikika ndiye aliyehusika kuagiza vijana wale kufanya ama kutekeleza tukio lile. Sasa kuna taarifa ambayo imetolewa na jeshi la polisi nchini, linasema kwamba limefanya uchunguzi wa kina dhidi ya afisa wa polisi anayetajwa kwa jina la Fatma Kigondo, ikiwa ni pamoja na kupata maelezo ya watu mbalimbali. Kupitia taarifa ya msemaji wa jeshi la polisi David Misime iliyotolewa leo Agosti 24, imeeleza kuwa jeshi limeshachukua maelezo ya afisa huyo na tayari jalada lake limepelekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka, yani DPP. Afisa huyo wa polisi amekuwa akitajwa kuhusika katika kuratibu na kuwezesha tukio la ubakaji na ulawiti lilofanywa na watuhumiwa watano dhidi ya binti wa Yombo, ambapo tayari kesi yake ipo katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma. Sasa unaambiwa jeshi la polisi limetoa taarifa juu ya afisa wa polisi anayetajwa kwa jina la Fatma Kigondo kwamba uchunguzi wa kina ushafanyika, ikiwa ni pamoja na kupata maelezo ya watu mbalimbali pamoja na ya kwake, na jalada limepelekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka. Taarifa hiyo imetolewa leo Agosti 24 na msemaji wa jeshi la polisi David Misime. Afisa huyo wa polisi amesema Fatma anadaiwa kuwa ndiye afande aliyeombwa msamaha na binti aliyebakwa kwenye video, huku akihusishwa kwa kuwatumia vijana kufanya ubakaji baada ya binti huyo kuibukia ama kuiba mumewe. Kumradhi, ni kuiba mumewe. Haya, jalada liko kwa DPP huko, na taarifa zaidi utakuwa unazipata hapa hapa. Hii ni Talent TV, langu jina Ali Mshana. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Asante na kwaheri.